Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Nasri Mohamed Nabi, kocha mkuu wa klabu ya soka ya aliyekuwa kocha wa klabu ya Kaizer Chiefs na sasa ni free agent akiwa hana klabu. Kumbukwe huyu amewahi kufundisha pia Dar es Salaam Young Africans, lakini pia amewahi kufundisha kwa mafanikio makubwa klabu mbalimbali. Amekuja na maneno yake na amekuja na ushauri mzuri tu kwa klabu ambazo zinatazama au zinaitazamia Young Africans, na ameshauri vikubwa sana kuhusiana na mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inatarajiwa kuchezwa katika mechi katika siku ya Jumamosi pale katika viunga vya New Amaan Complex. Kocha huyu ametoa ya moyoni na kuzungumza kinaga ubaga kuhusiana na kile ambacho yeye anakifahamu na anachokipenda kuhusiana na mabadiliko chanya ambayo Young Africans wanakwenda kuyafanya. Amesema kwamba timu ya wananchi itajikomboa na itafanya kwa ubora zaidi wa hali ya juu kuweza kutekeleza hali na mipango mikakati ya utekelezaji wake katika mechi hiyo, huku Nasri Mohamed Nabi akitoa ushauri wa muhimu zaidi kwa klabu ya soka Young Africans ijitahidi ifanye sawa na yale ambayo inatakiwa. Unajua ameshauri nini? Basi ungana na mimi nikumbushe tu kwamba kumbuka kushare, kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata burudani zetu kila siku za michezo na burudani. Hizi ni kali ndani ndani viwandani kutoka katika uga wa michezo na burudani. Unaambiwa Young Africans wapo katika mkakati mzito wakahakikisha kuwa National Al Ahly anakuwa chakula cha masela, yani National Al Ahly wanamaliza kwa udi na uvumba, hawana mashaka na hawana matata. Wanaamini kwamba vyovyote vile lazima Al Ahly afe, yani ndiyo ndoto zao na ndiyo malengo yao na ndiyo mahesabu yao ambayo wanayafanya kila muda na yamekuwa yakikamilika kutokana na mipango kazi na mikakati ambayo wapo nayo. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Young Africans wako kule visiwani Zanzibar, huku Nasri Mohamed Nabi akisema nao amesema haya kwamba unavyocheza na klabu ya Mwarabu, klabu ya mabingwa kama Al Ahly, kuna vitu vichache au vya msingi ambavyo unapaswa uvizingatie. Moja, kuwa na hofu wakati unashambulia, yani unapokwenda kuwashambulia, piga pasi, jitahidi muwe na watu ambao wanaweza kukaa na mpira na kuzitumia nafasi hasa katika kutengeneza, lakini pia uwe mzuri kwenye pumzi, kwa maana ya kurejea baada ya kuwa umeshambulia, kwa sababu Mwarabu unavyokuja kumshambulia akirejea anarejea kama amevurugwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wananchi wanapaswa kujivunia, yani kuwa navyo makini ili kuepuka adha au aibu ambayo inaweza ikawatokea kwa namna yoyote ile, kwa sababu Young Africans pia ni klabu kubwa ambayo ina uwezo pia wa kikubwa. Kwa hiyo wanapaswa kufahamu nini ambacho wanatakiwa kukifanya kwa wakati fulani, muda gani, ili wawe bora zaidi katika kutengeneza mipango mikakati yao katika uwanja na nje ya uwanja. Nasri Mohamed Nabi anajua vizuri Young Africans. Huyu ndiye ambaye alifikisha Yanga katika hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa shirikisho barani Afrika. Ndiyo mwenye histori kubwa zaidi kwenye kikosi cha soka cha Young Africans tangu waanzage maisha yao ya ubora, na ndiyo hawa wamefanya Young Africans kuwa mahali ambapo ipo, na huyu ndiye ambaye alimfanya Faisal Salum leo mnamuona ni brand, na huyu ndiye ambaye alifanya Young Africans kuwa kitovu cha familia ya klabu yenye watu bora na klabu yenye vitisho zaidi. So tunasubiria tu kuona itakuwaje. Nasri Nabi anasema atakuwepo uwanjani, yani ni mechi ni kivumbi na jasho. Nasri Nabi awashauri vizuri na ametoa ushauri ambao walipaswa kuzingatia kama klabu ambayo inaenda kucheza na wapinzani. Unajua unaenda kucheza na National Al Ahly.